Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na silsila yetu ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii nitazungumzia kuhusu dini zilizokuwa katika bara la Arabu kabla ya kuja kwa Uislamu. Na miongoni mwa dini hizi, dada zangu katika imani, ilikuwa ni dini ya Kiyahudi. Dada zangu katika imani, Mayahudi waliwasili bara Arabu kutoka nchi ya Palestine kwa mara ya mwanzo katika mwaka wa 578 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Na hii ilikuwa baada ya Bukhtinasar kuiteka nchi yao na kubomoa hekalu lao na kuwateka watu wao, na baadhi yao wakafanikiwa kukimbilia nchi ya Hijaz, yani Saudi Arabia sasa. Dada zangu katika imani, katika mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam, kundi lingine la Mayahudi lilihamia nchi ya Hijaz, yani Saudi Arabia, baada ya nchi yao kutekwa na Warumi, yani Romans, na wengi wao yani kuuliwa na hekalu lao, yani kufanya nini? Kubomolewa. Walifikia mji wa Madina, na wakati huo ulikuwa ukiitwa Yathrib. Dada zangu katika imani, wakafanikiwa kuyaingiza baadhi, yani chache ya makabila ya Kiarabu katika dini yao. Yani walifanikiwa kuingiza baadhi ya Waarabu katika dini yao ya Kiyahudi. Na walipowasili, dada zangu katika imani, walipowasili Madina, walijenga ngome zao, na iliyo mashuhuri kupita zote ni ile ngome ya Khaibar iliyobomolewa na majeshi ya Kiislamu katika vita vya kuuteka mji huo. Dini ya Kiyahudi, dada zangu katika imani, iliingia na kuenea katika nchi ya Yemen kupitia mfalme wao Tuban aliyeingia dini ya Kiyahudi alipokwenda yani Yathrib kwa ajili ya kupigana nao vita, lakini Mayahudi wa kabila la Bani Quraidha walifanikiwa kumkinaisha aingie katika dini yao. Akaondoka hapo na kurudi Yemen akifuatana na maulamaa wawili wa Kiyahudi kwa ajili ya kuwafunza watu wake dini yake hiyo mpya. Dada zangu katika imani, Tuban alipofariki dunia alimtawaza mwanawe Yusuf bin Nuwas aliyetaka yani kuwalazimisha watu wa Najran kuingia katika dini ya Kiyahudi, na walipokataa akamrisha handaki kubwa lichimbwe na moto mkali uwashwe ndani yake, kisha yani akaamrisha maaskari wake kuwaingiza ndani humo kila aliyekataa kufuata amri yake. Inakisiwa, dada zangu katika imani, kuwa idadi ya waliouawa siku hiyo ni baina ya 20,000 hadi 40,000, watoto kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume. Na kisa hiki kama tulivyotangulia kueleza kuwa kimetajwa katika Qur'an tukufu. Dada zangu katika imani, ama dini ya pili iliyokuwa katika bara la Arabu kabla Uislamu ilikuwa ni dini ya Kinasara. Dini hii ya Kinasara iliingia bara Arabu kupitia utawala wa Warumi, yani Romans, wakisaidiana na Wahabashi, yani wa Ethiopians, baada ya kufanikiwa kuitawala yani nchi ya Yemen katika mwaka wa 340 baada ya Nabii Isa alayhi salam, na ikaendelea kustawi na kuenea pembe zote za Yemen na katika nchi ya Sham, yani Syria na Iraq. Dini hiyo kadhalika iliingia kupitia kwa washambulizi wa Romans, yani wa Kirumi. Dada zangu katika imani, dini ya Majus ilikuwa na yani kadhalika tukiangalia Katika dini nyingine ambayo kwamba ilikuwa katika bara Arabu kabla ya Uislamu ilikuwa ni dini ya Majusi. Na dini ya Majusi ilikuwa na wafuasi wachache miongoni mwa Waarabu, wengi wao wakiwa wale walioishi sehemu zilizopakana na nchi ya Iran kama yani vile Iraq na Bahrain na Lahasa na sehemu nyingine chache zilizo kando kando ya Ghuba ya Arabu, yani Arabian Gulf, na katika nchi ya Yemen pia wakati ilipotawaliwa na Waajemi. Dada zangu katika imani. Ama dini nyingine ambayo kwamba ilikuwa katika bara la Arabu kabla ya Uislamu ilikuwa ni Sabaia. Anasema mmoja, yani mwandishi mkubwa wa kitabu cha Ar-Rahiq Al-Makhtum kuwa uchimbaji wa ardhi uliofanyika katika nchi ya Iraq umegundua kuwa watu wake walikuwa wafuasi wa dini ya Sabaia, na hii ni dini iliyokuwa ikifuatwa na watu wa Nabii Ibrahim wa kabila la Kaldan, na inajulikana pia kuwa wengi katika watu wa Sham, yani Syria na Yemen waliingia katika dini hii, lakini baada ya kuingia kwa dini ya Kinaswara na ya Kiyahudi, wafuasi wa dini ya Sabaia walianza kufifia na hatimaye wakatoweka. Ama dini nyingine kadhalika ambayo kwamba ilikuwa katika bara Arabu kabla ya Uislamu ilikuwa ni dini za Waarabu. Dada zangu katika imani, hizo ndizo dini zilizokuwa zikifuatwa katika bara ya Arabu kabla ya kuja kwa dini ya Kiislamu, na wote walikuwa katika upotovu kwa kuacha mafundisho waliopewa na mtume wao na kufuata matamanio ya nafsi zao kwa kuzusha na kuongeza kile yani walichodhania kuwa kitawafaa na kwa kuacha na kukikataa kile wasichopendezwa nacho. Dada zangu katika imani, mtume wao alikuwa ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Dada zangu katika imani, washirikina waliokuwa wakijigamba kuwa wanafuata dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam waliacha mafundisho sahihi ya tauhid walioletewa na mtume wao Nabii Ibrahim alayhi salam, na badala yake wakawa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzusha kila aina ya bid'a na ushirikina. Wakaachana na tabia na mwenendo mwema aliokuja nao mtume wao Nabii Ibrahim alayhi salam, na badala yake wakafuata matamanio ya nafsi zao kwa kupenda mali, utukufu na yani kadhalika. Ama Mayahudi wao walikuwa na viongozi wenye kupenda ufalme, wenye kupenda kutoa hukumu baina yao na kujigeuza mfano wa miungu mingine yani wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujali mafundisho ya dini yao. Na kadhalika Wakristo nao wakavumbua fikra ya muungano baina ya wanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lililo yani punguza taathira katika nyoyo za katika nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wa Kiarabu. Wakashindwa yani kufahamu vizuri, na wengi wakaiacha dini hiyo, na kwa ajili hiyo wengi wao wakarudi kuabudu masanamu. Kadhalika katika bara Arabu yani walikuwepo waongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah yani subhanahu wa ta'ala aliwatazama watu waliopo ardhini, yani akawachukia Waarabu na wasio Waarabu isipokuwa wachache katika watu walioteremshiwa kitabu. Dada zangu katika imani, na hii ni kwa sababu katika bara Arabu yote hapakuwa na waongofu waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake wakati huo, isipokuwa wawili tu, na majina yao ni Zaid bin Amr bin Nufail na Qus bin Saida, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa juu yao alisema atafufuliwa siku ya Kiyama mmoja peke yake akiwa sawa na umma. Amru bin Naufal alikuwa bila uoga akikanusha matendo ya yani kijahilia mbele ya washirikina, na alikuwa akisema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu Amru imo mikononi mwake, hapana yeyote kati yenu anayefuata dini ya Ibrahim isipokuwa mimi. Alifariki Amr bin Naufal, alifariki kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu anaingia katika kundi lililotajwa katika hadithi iliyotanguliwa isemayo, Allah aliwatazama watu waliopo ardhini akawachukia Waarabu na wasio Waarabu isipokuwa wachache katika watu walioteremshiwa kitabu. Ama Qussa bin Saida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema juu yake, Allah amrehemu Qussa, na alipoulizwa, ewe Mtume wa Allah, unamwombea rehma Qussa? Akajibu, hakika yeye alikuwa katika dini ya baba yangu Ismail mwana wa Ibrahim alayhi salam. Dada zangu katika imani, na kutokana kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu alisema, ulikuja ujumbe wa Bani Qais kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza, yupi kati yenu mwenye kumjua Al-Qussa bin Saida Al-Ayadi? Wakasema sote. Akauliza tena, yuwapi? Wakajibu, kesha kufa. Akasema, siwezi kumsahau hata siku moja, siku ile alipokuwa katika soko la Aqadha juu ya ngamia wake akisema, enyi watu, anayeishi atakufa na anayekufa keshapita, na kila yani linalokuja litakuja. Hakika mbinguni yapo matarajio na katika ardhi yapo mazingatio. Ardhi iliyotandazwa na sakafu zilizonyanyuliwa na kusambazwa na nyota zinazoangaza na maji ya bahari yasiyopunguzwa. Kisha Qus akaapa kiapo akasema, hakika Allah anayo dini anayoipenda kuliko hiyo yenyu mliokuwa nayo. Mbona naona watu yani wanakwenda yani wala hawarudi? Waliridhika wakabaki, au waliachwa wakalala na kurudi hawataki. Dada zangu katika imani, Qus huyu alifariki dunia kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama Mayahudi na Manaswara waliobaki wachache sana waliokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala sawa kama walivyoamrishwa na Nabii Musa alayhi salam, na kutokana na uchache wao hawakuweza kupata wafuasi. Mmoja wao alikuwa Waraka bin Naufal aliyekuwa akifuata dini ya Kinaswara na alifariki dunia kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Waraka huyu aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ret, ningeliishi mpaka siku ile watu wako watakapokutoa katika nchi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hivyo watakuja kunitoa? Waraka akasema ndio, hapana aliyekuja na haya aliokuja nayo wewe isipokuwa lazima atafanyiwa uadui, na nikijaliwa kuishi mpaka siku hiyo, basi nitakusaidia mpaka utakapopata ushindi. Waraka bin Naufal alifariki dunia siku chache baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine alikuwa ni Abdullahi bin Jahash bin Rithab aliyesilimu kisha akarudi katika dini ya Kinaswara mara baada ya kuwasili Uhabashi, baada ya kuhajiri, yani kuhama yeye pamoja na Waislamu katika hijra ya mwanzo, akamwacha mkewe Umu Habiba binti Abi Sufyan radhiallahu anha aliyeolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takomea hapo kwa leo. Shukran jazila.